Neno la Mungu likiwa ndani yetu sana, vita ikija inatukuta tumeshiba. Kwa hiyo hata ikija vita hatupati shida kwenye kupigana. Pia tutapata nafasi ya kujadili zile message ambazo tumeona zinaweza zikawa msaada kwa wengine kuhusiana na kitabu hiki cha Sign and Token. Lakini pia tutajadili pia kuhusiana na mambo ambayo tumekuwa tukiyapitia, masuala ya uchumi, mahusiano, ndoa, namna ya kuongea na watu kwenye ajira tulizopewa na Mungu, namna ya kuwajibu watu sisi kama mabosi na kadhalika. Kwa hiyo tusikilize hapo, na nina uhakika Mungu atatusaidia sana, tutafurahi na tutapata elimu ambayo itatusaidia kuenenda vile ambavyo Mungu anataka. Nikukumbushe tu kwamba unaweza kutuma ujumbe wako wa swali lako, au kama una changamoto yoyote kwenye eneo lolote, tuna watumishi wa Mungu hapa watatusaidia, tutasaidiana ni eneo gani basi ufanye nini na ujibu nini, au ufanye nini au uombe nini, au kitabu gani basi tukupatie uanze nacho kutokana na situation ambayo umekuwa nayo. Nikukumbushe tu namba ambazo unaweza ukatuma ujumbe wako ni 0753 08 57 alafu 89. Andika jina lako mahali ulipo, na nina uhakika ujumbe wako utatufikia vizuri kabisa. Mungu ametupatia nafasi na leo tunajadili kuhusu mambo ambayo watu wamekuwa wakiyapitia kwenye maeneo mengi, na ziko message nyingi. Tamwomba dada Recho tusomee baadhi ya message ambazo tumezipokea, na hizi tutaweza kukuambia ni namna gani basi tunaweza kukujibu vizuri na nini ufanye. Dada Recho, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Ndugu wasikilizaji pamoja na watazamaji, napenda kuwasalimu na ni siku nyingine tena.
We.
Nipende tu kuwakumbusha kwamba tuko mahali hapa kwa ajili ya kupona, kwa ajili ya kupata dawa za matatizo mbalimbali ambayo tuko nayo kwenye afya, kwenye ndoa, kwenye mahusiano, kwenye familia, biashara.
Biashara. Yeah.
Na leo kama dada Levina ambavyo ametuongoza, tutagusia sana sana eneo la uchumi.
Okay.
Unajua dada Levina, mtu akikwambia kwamba mambo ya uchumi, kwamba kuhusu pesa sijui nini usizingatie sana, kwanza anajidanganya mwenyewe, cha pili anakudanganya na wewe pamoja na maisha yako. Kwa usikubali mtu yote akwambie uchukulie mambo ya uchumi kawaida, kwa sababu uchumi umebeba sehemu kubwa sana ya maisha yetu.
Yes.
Yaani kuna nyanja mbalimbali za maisha yetu. Kwa mfano hata kwenye afya bado unahitaji uchumi uwe mzuri kama afya ikipata shida ili uweze kusaidika.
Kabisa.
Kwa hiyo mtu yote yule akikwambia like
Ukishaumwa huwezi kufanya chochote Recho.
na nimegundua kwamba shetani mara nyingi sana anapiga sana neno la uchumi. Kwa sababu pia hata kwa Mungu uchumi unahitajika.
Yeah.
Utajengaje nyumba ya Bwana kama uchumi wako uko vizuri? Utaenda, Biblia inasema enendeni duniani kote mkahubiri Injili, mkawafanya mataifa kuwa watu wangu.
Kahubiri Injili. Naendaje?
Aya, wewe una 2000 utaenda Marekani vijijini? Huwezi.
Na ulimwengu unakukataa.
Na wewe Mungu unakukataa.
Mwamba huwezi kupanda daladala ukasema katika jina la Yesu rabashanta. Hamna, wanataka hela.
Ya, kwa lazima una, yani uchumi wako lazima uwe mzuri.
Yes.
So ndugu wasikilizaji na watazamaji, leo tunaongelea swala la uchumi. Ni changamoto gani tunazipitia na nini tufanye? Kama tulivyoambia kwamba hapa ni chumba cha daktari. So tuko hapa kwa ajili ya kupeana dawa. Unapo unapona kabisa.
Kabisa.
So tutaongelea ni jinsi gani changamoto zetu kwenye eneo la uchumi na jinsi gani tunaweza tukasaidika kupitia vitabu vya mtumishi wa Mungu. Neno la Mungu inasema kwamba kwenye Hosea 4:6 watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Kabisa.
So hata uchumi wako unakuwa unaangamia, sio kwa sababu umekosa baby, lakini kwa sababu umekosa maarifa. Yeah.
Kuna mwingine anaweza kawa na pesa, ana frame kubwa, ameweka vitu vingi vizuri vinauzika, lakini maarifa ya kutenda au maarifa ya kuendesha sasa ile biashara. Ni kweli tayari Brian amemfungulia duka Baby, lakini Baby hana yale maarifa.
Yeah.
We.
Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Ndio.
Yeah, ndivyo ilivyo, kwa sababu nishasikia shuhuda nyingi, watu wengi wakilalamika, hasa wakaka.
Mm.
Unakuta anampa mtaji mrembo, mrembo amepewa mtaji, kafunguliwa duka Kariakoo, hana elimu ya kuendesha biashara.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
My dear friend, anakopesha kopesha marafiki wengine anawapa bure, si anaona duka limejaa.
Ya tena ya kwa hiyo issue pia sio pesa.
Mm.
Kwa hiyo unaweza hata leo dada Levina mtu akapewa milioni 5 na kesho kutwa kwambia sijui imeenda wapi.
Kabisa, mbona wapo?
Kwa hiyo kitu ni maarifa.
Mm.
Na hapa nianze na hii message ya kwanza, nadhani itatusaidia kuendelea na huo mjadala wetu. Anasema shalom, mimi naitwa Anet, niko Kigamboni.
Shalom.
Mimi nina shida, kila nikipanga kufanya biashara, nikipata pesa, kwanza napata majanga, pili nashangaa pesa inaishaje.
Anapata majanga na hajui pesa inaishaje.
Pili anashangaa pia pesa inaishaje.
Mm. Mm.
Sifanye kitu cha maana. Mimi nafanya kazi kutoka 2018. Kila nikipata pesa sielewi inaishaje. Natamani sana kufanya biashara, maana kazi natamani kuacha nijitegemee. Lakini ndio hivyo.
Utajitegemeaje sasa?
Yeah. So tunakuja kujifunza hapo kwa dada Anet kwamba the issue is not money.
Na kati hela ikai.
Anakuambia hapa kwamba kila anapata pesa anatamani kufanya biashara.
Lakini haikai.
Cha kwanza anasema kuna muda ndio kama hivyo, anasema nikipanga nikipata pesa napata majanga. Unaona, anapata majanga.
Kwa hiyo issue nyingine ni ya majanga. Ina maana hizo hela kuna mali zinatakiwa ziende.
Yeah.
Okay.
Anasema nikipanga pia kufanya biashara ndio hivyo. Yaani sifanyi. Na pia haelewi pesa huwa zinaenda wapi. Yaani anafanya kazi na pesa haelewi zinaenda wapi.
Sio kwamba hapati.
Yaani sio kwamba hapati, pesa anapata.
Safi.
Lakini haelewi pesa zinaenda wapi.
Pesa zinaenda wapi?
So nadhani hapa it's a good start ya kuanza nayo kwenye huu mjadala. Kwa hiyo issue sio pesa. Mtu anasema mimi sina pesa uchumi wangu. No. Unaweza kuwa na pesa na watu watakuwa mashida. Na message, kuna message nyingine pia. Mtu anapewa pesa leo, baba anasema shida na milioni 10.
Ndio.
Natamani nipate milioni 1 mtaji.
Na watu wanapata.
Anatokea mtu anampatia milioni 1.
Yeah.
Lakini anakwambia sielewi imeenda wapi.
Hela imeendaje?
Na hiyo mpango niliokuwa nao sijafanya.
Imeishaje?
Kwa hiyo tunarudi pale pale, watu wangu wanaangamizwa
Wanaangamia.
Kwa kukosa maarifa.
kwa kukosa maarifa. Yeah.
Brian, situation kama hii mara nyingi najua tunakutana na watu wanatushuhudia na wengine tunawaona.
Yeah. Asante Levina. Msikilizaji wetu ameuliza swali zuri sana. Unajua maisha ambayo tunaishi tunakutana na mambo mengi sana tunavyoishi. Na sehemu ya uchumi imekuwa ni like a base, tunasema imekuwa ni nguzo kubwa ambayo adui anaitumia muda mwingine kuharibu au kuwatoa mtu kwenye mstari. Pia Mungu anatumia nguzo hiyo ili mtu tuweze kuhubiri, tuweze kupeleka injili kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Kwa hiyo ukija tu kwenye maisha ya kawaida, sehemu ya uchumi inakava asilimia kubwa sana ya maisha yetu sisi. Na ndipo shetani anapoamua kushika hapo, kwa sababu anajua akikukamata hapo kwenye engo ya uchumi, basi mtu unaweza usifurukute.
Yeah.
Mimi napendaga sana kuanzia hapa baba alipokuwa anafundisha Life in Christ, kuanzia ile part ya 20 kuendelea kuhusiana na divine wealth.
Divine worth.
Baba alikuwa anafundisha kitu kizuri sana. Amesisitiza sana kwenye neema unayoijua ndio neema itakayokusaidia. Neema usiyoijua haiwezi kukusaidia kabisa.
Yeah. Haiwezi kukusaidia.
Sasa na neema unaijuaje? Neema inakujaje? Umeona? Neema kuja kwa kukaa na kufundishwa chini ya neema ya mtu ambaye yuko nayo akufundishe wewe ili uweze kuijua ikuletee matokeo. Na ni maarifa tu ambayo ndo anaweza akamsaidia mtu kutoka sehemu moja kuelekea sehemu nyingine. Tumekuwa tukienda na jinsi kama Hosea 4 inavyosema kwenye kipindi chetu kwamba inasema Hosea 4:6 inavyosema kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa
Wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Maarifa.
maarifa. Kwa hiyo yani Biblia tu hapo hapo huo mstari jinsi ulivyoandikwa unajitosheleza yani mtu unaangamia kwa ajili gani?
Yeah.
Hauangamii kwa sijui kwa ajili ya nini na nini, ila maarifa tu. Kwa sababu maarifa ndipo like ni foundation ya vitu vingi sana. Ukisoma ile Ayubu 22 sura 22 mstari wa 21, neno la Mungu linasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Unajua ukiwa una pesa, Rachel, Kamafa, dada Revina, unafanya biashara lakini huoni matokeo yale unayoyataka.
Okay.
Miaka inazidi kwenda, kama kwa situation ya huyo dada. Yeye anasema kila akipata pesa, alikuwa anasemaje? Kila akipata pesa
Kila akipata pesa kwanza anapata majanga, pili pia juu ya kwenda inakokwenda.
anapata majanga. Hajui inapokwenda, unaona. Kwa hiyo siku zote ni kwamba mtu unakuwa hujamjua Mungu, hujamjua Mungu kwenye engo ipi? Kwamba okay, neno la Mungu linasema nini kuhusiana na hali ya uchumi wangu mimi? Kwa sababu Mungu anajifunua kwetu sisi kwenye nyanja mbalimbali.
Ndio.
Lakini kwenye swala la kiuchumi, mimi Mungu amezungumza nini kuhusiana na maisha yangu kwenye engo ya uchumi? Kwa hiyo ukimjua Mungu kwenye part hiyo, lazima mtu uweze ukastruggle kwenye part hiyo. Natolea mfano, kuna kanuni ambazo zimewekwa kwenye kwetu kwenye ufalme wa Mungu ambazo ni za kimungu, ambazo zinamsaidia mtu kuweza kukua au kupiga hatua kiuchumi.
Yes.
Moja ni fungu la 10, kuna limbuko na sadaka ambazo mtu unazitoa kutokana na mtumishi wa Mungu jinsi atakavyoelezea na ukaelewa.
Yeah.
Lakini tunafahamu kazi ya fungu la 10 na tunafahamu kazi ya limbuko. Baba ameelezea vizuri sana. Kwa hiyo mtu lazima ujue kwanza, mimi napaswa niwe natoa fungu la 10, inapaswa niwe natoa limbuko kwa uaminifu. Neno la Mungu kuna sehemu nasema leteni zaka kamili ghalani mwangu. Kamili, unajua ile kamili? Unajua kuna mtu mwingine anaweza akapata, tuseme mimi nimepata kwa mfano 100,000. Mtu umepata 100,000, then baada ya kupata 100,000, fungu la 10 ya 10% ya 100,000 ni shilingi ngapi?
10.
10,000.
Ni 10,000, ukapeleka 9,000, 8,000, unakata panga, unaona
Ukapeleka 9,000, 8,000, kata panga.
3,000.
3,000, hiyo sio kamili.
Watu.
Yani unaona ni sawa, sio kamili.
Unaona ni sawa.
Na kuna kitu kimoja, mimi hiki ni cha kwangu ambacho nimejifunza baada ya mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Tony alikuwa akifundisha sana. Unajua kuna watu wanasema pia hata kama unatoa kitu lakini ukidelay kutoa kile kitu ni disobedience pia. Unajua yani as long as unapokuwa unaipata pesa yako na unataka uende mbali, ukipata tu pesa yako yoyote ile ambayo inaingia kwako, na unajua watu wengi wamekuwa ni wagumu kutoa fungu la kumi kwa sababu wanaamini ni juhudi zao. Baba anapenda kusema hivyo. Ila ukitambua kwamba sio juhudi zangu, ni Mungu amenisaidia mimi, chochote utakachokipata, faida yoyote utakayoipata, lazima utawaza kwanza fungu la kumi ili umuhusishe Mungu kwenye mzunguko wako. Nakumbuka kuna siku moja ibadani baba alikuwa anaonyesha the way jinsi mtu unaweza kuwa una struggle, unahangaika, unafanya kazi, unaona kama upati matokeo, kumbe hujamhusisha Mungu kwenye mzunguko wako. Alichukua vijana kama watano hivi au sita pale, wakawa wanazunguka wanazunguka, then akasema hivi ndivyo inavyokuwa mtu akiwa hajaanza kutoa fungu la kumi na mtu baada ya kutoa fungu la kumi. Yule mtu ule mfano watu walikuwa wanazunguka wanatembea, ni kama mtu mmoja akawa anapata, yani kila anapata ukakasi, yani hasogei mbele, anapoteza vitu kama hivyo tu. Lakini baada ya kumhusisha Mungu kwenye equation yake, mzunguko wake, it means Mungu anaingilia kati. Kwa akiingilia kati, sio tena wewe juhudi zako binafsi kufanya kazi au kufanya nini, ila ni Mungu anaingilia kati, anaanza kukusaidia wewe sasa, kukuletea wateja, anaanza kukusaidia wewe kukupa akili, kukusaidia.
Yes.
Na unajua muda mwingine hata tu ile akili ya kuamka kwamba hapa ninahitaji maarifa, ninahitaji nifikie kanisani, ni Mungu pia. Kwa sababu
Yeah.
Anakusaidia.
kwa sababu ukianza unakuta mtu mwingine, mimi baada ya kuanza kutoa fungu la kumi, mtu anaweza akaona kama ni yani mtu anaweza akasema sasa step ya kutoka hapa kwa urahisi nini? Ni ile tu awareness, yani ya kujua kumbe inabidi niende kanisani, ule utayari. Mtu yani unaanzia mbali sana. Ngoja niwe naenda kanisani, niwe nasikiliza. Uvumilivu. Okay. Kwa mdogo mdogo mtu anakuwa akienda kanisani akikaa akisikiliza, atapata maarifa, atafundishwa, atajua muda huu inabidi nifanye. Kwa atajua nini cha kufanya ili aweze kusaidia uchumi wake. Kwa maarifa ni ya muhimu sana. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Yeah.
Kwa hiyo na kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu ni nini? Kumjua Mungu ni kujua Mungu anaweza kufanya nini na mpaka wapi.
Okay.
Ukilijua hilo tu basi utaelewa kuwa Mungu anaweza kutumia kitu chochote kwa ajili ya mtoto wake kupata mema. Na hayo mema ni yapi? Inaweza kuwa ni hizo sasa biashara, kazi, mtu faida anaitaka. Kwa hiyo ni lazima umjue Mungu, ni lazima uweze kuwa na maarifa ya kutosha ili aweze ya kukusaidia wewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maarifa tu.
Dada Rachel, ulikuwa unataka kuongea.
Okay, asante sana kaka Brian kwa maelezo mazuri sana. Natumaini msikilizaji wetu na mtazamaji wetu ameelewa vizuri sana. So wakati kaka Brian anaelezea hapa, then kuna hii verse ikaja kwamba Bwana asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi
Yeah.
Wanafanya kazi bure.
bure.
Hata
Yeah.
Yeah. Yes, hata walindao asipolinda mji, unalinda unafanya kazi bure.
wanaolinda, Bwana asipolinda mji. Yeah.
Kwa hiyo tunarudi pale pale kwenye swali letu kwamba changamoto ambazo tunakutana nazo ambazo tunaona kabisa haziletei matokeo. Mtu una pesa, una nini, una magari, una biashara, una frame nzuri, labda yuko Mlimani City, dada una shape, kila kitu kiko mahali pake panaonekana,
Una frame. Mahali pazuri.
Yeah.
lakini upati mchumba, unaachika, unaelewa? Shida ni nini? Shida kwa sababu hujaamua kujenga na Bwana. Na unajengaje na Bwana? Ndo kuna maarifa.
Yes.
So unaangamia, sio kwa sababu Darevina wewe ni mtu ni mbaya, sio siolewi mbaya, no.
Yeah.
Sio una pesa. Tumeona mifano kabisa, mtu anakuambia ana pesa na kazi. Wadada unaona warembo wazuri wanakuja, mimi siolewi. Mimi unashangaa.
Wengine wanapata, mtu anapata kazi vizuri lakini hakai kwenye kazi.
Like
Haidumu.
hakai kwenye kazi, hakai kwenye kazi. Mtu ana kibali, yuko ofisini, changamoto kila siku. Kuna mwingine juzi alisema kwamba yeye ana sasa tena, kwanza Mungu anampa neema ya kupata kazi, anakwamba hii ni kazi ya tano. Kila sehemu nikienda sifikishi miezi mitatu, nafukuzwa.
Ni kweli.
Nafukuzwa.
Shida ni nini?
Kwa shida sio kama kazi hazipo. Shida sio kama pesa hazipo. Sio biashara zipo au mitaji haipo. Mitaji ipo, pesa zipo, uzuri upo, watu wapo kukuangalia.
Yeah. Yeah.
Anaweza kufanya kazi vizuri.
Lakini ni maarifa, tunakosa maarifa.
Yeah.
Yeah.